Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform. Welcome back Women's Affairs. Karibuni tena katika channel yetu. Tunakuja tena na mada nyingine ambayo tulikuwa tunataka kujadiliana hapa kidogo, kubadilishana mawazo. Mada hii inasema kwa Kiingereza inasema, how can you sustain giving conjugal rights to your spouse despite being in full-time work and most time you're tired? Kwa hiyo tunatoaje, unatoaje tendo la ndoa as mama na huku umetoka labda kazini, umerudi nyumbani umechoka cheke cheke. Tendo la ndoa hapa linakuwaje wamama? Basi tujadiliane na watazamaji wetu tafadhalini. Jamani wamama, tusaidianeni. Weka comment yako hapo, sema experience ya kwako au ya mtu mwingine, basi bila kutaja majina ya watu of course. Tujadiliane hili swala kwa sababu ni swala ambalo naamini ni mzigo wa watu wengi. Sasa sisi hapa tumejitolea basi kuvunja kuvunja ili chungu, kukivunja ili conversation basi isambae kwa wengine, tuone tunaelimishanaje hapa katika hili swali wa mama. Jamani, labda mmoja wetu aanze. Mnalionaje hili issue ya tendo la ndoa na huku kama mama umetoka kazini umechoka, mnagawa mgawi?
Hey, shalom, shalom. Labda nisemeje, labda kwa sababu unavyokaa na mwenzako yani mnajuana jinsi mnavyokuwa katika hizo shughuli hizo za kitandani. Kwa hiyo kwa mimi nitasema inategemea. Kwa kama unajua wanaume wengine akiona mama amechoka, wengine yani wanajua amechoka, alafu anajua the way ambavyo atatulia tu, labda ataangalia kitu fulani, atafanya mazoezi nini apumzike, lakini mwingine anahitaji. Kwa hiyo anahitaji, kwa mimi ningesema labda unaweza usimnyime, alafu ukajiandaa kumpa kwa ile style ambayo unajua anafurahia, ambayo na pia hata wewe haikuchoshi. Alafu of course kwa siku hiyo itabidi yeye ndo atabidi ashughulike zaidi. Kwa hiyo yani kama vile mjipangie pamoja kwamba ikitokea siku nimechoka bwana, inabidi wewe ndo unajua upambane zaidi, yani mimi sitakuwa kwenye msukano sana, you know. Kwa hiyo kwa namna hiyo bado ataenjoy, ila sasa moyoni mwako wewe ambao umechoka sasa, ikitokea unajua kuna mambo ya kufikia kilele, unajua orgasm, ikitokea wewe labda amekwenda faster hiyo siku, inabidi tuwe na amani yani, kwa sababu I believe inakuwa sio ndo tabia ya maisha. Yeah, au akuandae vizuri yani ili iwe rahisi, alafu ili mwenyewe aenjoy. Yeah.
Wow.
Yeah, I think that could help, lakini kumnyima kabisa, yani nafikiri itaongeza stress zaidi kwako, kwake, hata sababu wewe tayari umechoka. Kuna umeongeza boss, ukimnyima ndo hata labda kusemesha, labda sijui wengine wanafanyaje. Wengine wanaweza kukaa kimya tu, lakini sasa itakunyima tena amani. So for me ili kuwe na utulivu. Yeah, you better give the pilau in that way ambayo yani utabaki na amani. Yeah.
Yeah.
Wow. Hey, kwa kweli. Mimi nadhani pia solution nyingine kama this is hard. Solution nyingine inaweza ikawa ukaangalia labda siku ambazo Yani mkakubaliana kiaina fulani hivi, mkapanga timetable yenu ambayo na yeye ikamkaa kichwani kabisa, kutokana kwamba na majukumu ya mke wangu alionayo at the moment, anakuwa yani akirudi nyumbani anakuwa katika situation hii, labda mkakubaliana labda either weekends au siku, hata kama sio weekend, siku ambazo yani labda unakuwa yani unajua una majukumu si mengi sana, yani ikakaa kama mkajiwekea ka timetable fulani hivi ambako kanapitiana na zile siku ambazo unakuwa unajua nitakuwa na activities nyingi sana, kwa hiyo nitakuwa nimechoka sana, akili yangu itakuwa haijatulia vizuri. Kwa hiyo ukajaribu tu, mkajaribu mkajadiliana kama inawezekana, kwa sababu kwa wengine haiwezekani, kama alivyosema dada, watu na watu wanatofautiana na kila couple ina namna ambayo wanaendesha mahusiano yao. Kwa hiyo yani kama inawezekana mkaliarrange tu zile siku ambazo unakuwa umechoka sana, unajua una activities nyingi throughout the day, mkasogeza mkafanya siku ambazo sizo. Lakini ikitokea kwamba yani kama kuna uhitaji sana panapobidi, basi wewe unasema tu nafanya kwa ajili ya ili kutunza amani na mahusiano, unafanya tu kwa ajili ya kweli.
Bwana.
Inaweza ikatokea naamini wadada wengi mara nyingi wanafanya tu kwa sababu ya ninaamini hivyo, I don't know, inaweza isiwe ukweli, lakini pia kuna possibilities za kufanya kwa sababu ya kumpa tu haki yake, kwa sababu kwa wadada sisi sio kiivo kama ilivyo kwa wanaume. Kwa hiyo yani unaweza tukafanya kwa kumsaidia pia.
Huo ndo ukweli Diana, sio kwamba huo ndo ukweli kwamba wanawake tunachoka, kwamba wanawake tunachoka na kutoa kila wakati katika spidi ya wanaume ni kazi, unaona, ni kazi. Maybe labda ningesema kwa kuchangia kwangu ni kwamba unajua kama vile mtu ukichoka, alafu ukawa offered labda a massage au ukawa offered kutoka outing for a meal, ule uchovu wote si huwaga unaenda, yani unaenda, si ndio? Unajikuta kwamba yani unaenda una massage, una relax, au kwenda out una relax au something. Sasa basi mi nadhani wa baba akisoma mwili wa mwanamke, kwa sababu na sisi kuna sehemu sehemu ambazo ukishikwa shikwa yani zinakuwa kwako wewe ni relaxation. Kwa hiyo basi mwanamke mwambie mme wako kwamba mimi labda ndo sehemu zangu za kushikwa kwamba ni hivi na hivi na hivi. Kwa ina maana akizitarget zile eneo zinawekwa kwa inakuwa ni relaxation, au ukienda kwenye massage au ukienda kula outing or something, au you know, au kwa namna nyingine pia ni kuambiana nadhani before, yani before labda kwa mfano leo labda unataka, labda unajua sasa kwamba leo labda unataka shughuli au mwanamume anataka shughuli labda leo, ni kuweza kutayarisha kuanzia mapema kwanza ili psychologically uwe tayari, kwa sababu sasa ukitegea mpaka ile kitandani mpaka amechoka, mimi nimechoka, kwa sababu kwa mwanamume kwake yeye ku relax ni kujirelease, unaona inakuwa sio vizuri. Lakini akikwambia mapema way, way before, unakuwa unajitayarisha psychologically. Alafu namna nyingine ni kuandika hizo siku ambazo unataka hizo smooch kwenye diary yako. Inakuwa kama vile ni jinsi ambavyo unavyojiandikia kwamba leo nataka ni achieve hiki na hiki na hiki, basi na hilo jambo unaliweka kwenye diary yako, na kama na yeye anakuwa kwamba na yeye kwa wote wawili mnakuwa ni sama, mnajua kwamba ni lazima leo ni hit target hii hapa.
Sio tuwe tayari wakati wote. Yaani inabidi uwe tayari wakati.
Kwa ulimwengu, I think I'm trying to say kwa ulimwengu sasa hivi, kwa sababu tuna majukumu mengi, ni lazima tendo la ndoa pia liwekwe kama priority.
Inabidi
Unaona, kwa sababu bila kuweka kama sababu kama tuna prioritize vitu vingine, tunaweka vitu vingine kwenye diary, kwa nini tusiweke basi na hilo kwenye diary? Mimi sioni kama sababu ni sababu naweza kujikuta kwamba Kama una mwanamume ambaye ana huruma, wewe kila siku mwanamke unarudi nyumbani unamwambia kwamba nimechoka, nimechoka, nimechoka. By the time you realize miezi imeenda hujafanya hilo tendo. Alafu by the time you realize mwanamume ameshakimbia. But alafu unashangaa kwamba yani hata sijui makosa yangu yani nilifanya nini kwa mfano. Lakini sasa tukijitrain kuandika chini, kuweka kama ku priorities kama issue zingine, then inasaidia. Mimi I think okay, and maybe it works for me. It works for me, yeah.
Okay.
Hii topic ni nzito, yaani mtu unakuwa unajiuliza naanza wapi hapa. Unaweza ukajikuta umeanza nyuma, unaelekea mbele mbele, unaelekea nyuma. Yeah, kwa kweli kama wote ambapo mmekwisha kuchangia, kuna kuchoka na unajikuta kabisa unaona pagumu, yani inakuwaje hapa, you know? Kama nadhani kati ya mmoja wetu amechangia kusema kwamba wenzetu wa baba wakiwa wamechoka, wao kufanya hivyo ndio inawafanya wanajifeel relax. Lakini kwetu sisi ni mzigo, yani unaona huyu yani nimechoka, nataka tu uende ulale ili uweze kuamka asubuhi kufanya mambo mengine. Lakini sasa kwa sababu ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kinatakiwa kufurahiwa na wote wawili, naamini katika hizo kwamba nimechoka, just do it. Lakini kutokana na experience yangu, when I do that, unamuona kabisa mwenzako hajaenjoy, kwa sababu anafanya, that's fine, lakini kama wote hamuenjoy, yeye ni vigumu kuenjoy, that's the truth. Lakini kama mna enjoy wote, there is that passion, there is that connection. Lakini sasa pakiwa na upande mmoja tu, okay, it's fine, atafanya, nitamaliza, lakini inakuwa haiko more of, I don't know kama mnanipata, yani ni ngumu
Kuwa katika mood wote wawili.
Yeah, lakini mi nafikiri Lily, I believe hivi vitu najua sio mara zote lazima mtafikia ile ile sana, yani kuna wakati mnaenda kichovu chovu yani. Lakini kuna zile, kwa mkiwa na zile moment nzuri mnazitumia proper.
Salome, labda kwa mtu ambao, kwa mama ambao wako Uingereza au nchi ambazo za huko ambako tuko, wanaweza wakaelewa, kwa sababu usipoangalia, mimi kuna kipindi labda nishare mimi experience yangu mimi, kuna kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi sana. So it's like every day you are coming back home you are tired. Unanielewa? Kwa sababu ya nikitoka kazini nipite niwachukue watoto, turudi nyumbani waanze kula homework, by the time unaenda kitandani, kwa hiyo inakuwa kama ni routine. Kwa hiyo mimi kilichonisaidia ni ile kugundua kwamba hapa ninakoelekea siko. So what nifanye nini ili iweze kunisaidia? Ikabidi nipunguze shift. Kwa sababu unakuta okay, unafanya kazi sana, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaanza kufa nyumbani, you know? Kwa hiyo ikabidi nipunguze shift. Nakumbuka kuna kipindi mpaka nikaenda, I was just working only 2 nights, baadaye nikaona night pia hata hizo zinakuwa unakuwa unalala makazini. Nikamwomba Mungu, nataka nirudi days. Na nataka nifanye a certain days ambazo zitanifanya mimi nisichoke kutokutimiza majukumu yangu kama mwanamke. You know, so there is that, lakini sasa inakuwa ngumu sana kwa huku tuliko, yani ni, you know, ila ndio hivyo kwamba tunatakiwa, you know, kuhakikisha tunaendelea ku play our role kama wanawake vizuri na kama mama vizuri, na of course kama kazi. Nakumbuka siku moja nimwambia mume wangu kwamba kama kazi ya nje itanifanya, yani nikimaanisha mimi kutoka kwenda kazini, itanifanya kwamba nishindwe kufanya vyema majukumu yangu kama mama, is better niache hiyo kazi ili nikae nyumbani nijue mimi ni proper mama, nalea watoto na mwanaume nyumbani, wewe nenda katafute. You know, lakini kama Mungu akitupa grace ya kuweza kubalance vyote, kwenda nje kufanya na bado ukirudi nyumbani bado unayafanya majukumu yako vizuri, itakuwa vizuri zaidi. So yeah.
Yeah.
Wow.
Nadhani kwa mfano labda na yani sasa hivi tunavyoongea hivi naanza kwa mwanamke ambaye yuko Afrika huko kijijini. Wengine unajua wanapigwa, yani kwa sababu anamnyima mwenzie, mwenzie anampiga, anafanya nini.
Yani elimu, I think jamii inahitaji kuelimishwa zaidi, especially kwa wale mama ambao wako vijijini, kwa sababu unakuta labda mwenyewe mama haelewi labda mwili wake unaofanya kazi, at the same time ana watoto labda anazaa tu au kila akutana na mwanamume wake, yani anajikuta ame conceive. Unaona vitu kama hivi vinatokea sana huko Afrika. So ni kuelimishana na kuliongelea katika hali ya uwazi ili yani kusaidiana kwa namna hiyo, but it's an issue.
Yeah. Yeah, nadhani wewe umeraise point nzuri sana. Especially labda kama kuna kipindi kingine tutakuja tukiongelea, unakuta kwamba labda kama mwanamke au kama mwanaume unatakiwa ufanye hicho kitendo, lakini unakuta labda mwenzako hakutreat vizuri. Unakuta labda kuna siku, I don't know kama nyinyi ishawahi kuwatokea, mimi imeshawahi kunitokea kama hivyo unavyosema wewe unaweka list, to do list, like today when my husband comes back, watoto hakikisha unawalaza mapema, and then akirudi, yani is me and him, and then labda inatokea tu, amefika, mnaanza kuongea kitu fulani, najikuta tu mmekwaruzana ghafla, you know? And
Kidogo tu.
yani ni bora hata nikiwa nimechoka.
Yes.
Mi hata kikwaruzana bwana, kama hiyo siku ya shughuli lazima ikamilike, yani naweka kwaruzana pembeni kwanza.
Yes.
Honestly.
Kuna
Kukwaruzana pembeni kwanza, yani yes, then kiamka tutaendelea na kwaruzana.
yeah.
Yani mimi waga inanikata, yani like nothing, nothing, because I'm not me.
Yeah. Yeah.
Kwa huwa inakata, lakini sasa kutokana na Winnie alivyo raise hiyo point, labda nyumbani unakuta labda mama anafanya kazi afu bado wanapigwa, afu bado kitandani wanatakiwa yani I think it is torture.
Yeah.
If ni kama wa baba au wa mama tu as a mume na mke tukatreatiana vizuri, yani tukaheshimiana, unajua kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, ni muongeleshi mwenzako ovyo ovyo tunavyojisikia. I think itasaidia hata kama mtu umechoka, lakini una ile kwamba I love my husband, my husband loves me, we respect each other. When it comes to this uchovu, hata kama upo yani, lakini there is that, you know, kunakuwa na ile sio kama wanasema attraction. Hata kama umechoka, you will be willing to give it all. Unajua kuna ile umechoka lakini you do it, but kuna ile you do it, you give it all, you give it to you.
Yeah.
So yeah.
Na pia tukumbuke pia kuna wa mama ambao wanataka alafu wa baba nao hawapo.
Yeah. Nimeshawahi kuisikia hiyo wakati juzi juzi tu hapa nimeisikia.
Yes.
Unajua ni kitu ambacho kwa sijawahi kufikiriaga kama kitu kwamba
Yani ni issue kubwa pia. Mimi nimeshaisikia tena tena hapa, nimesikia sana kwa white people wanajikuta kwamba yani wanaume wanakuwa bullied na wamama when it comes to that. Inawaharibu mentally and they can't talk about it.
Yeah, wanaume ni ngumu.
They can't talk about it. Unakuta mwanamke yuko very sexually active kuliko mwanamume.
Really? Oh yeah, of course, because I heard about it. It's like, yeah.
Yeah.
Inakuwa ngumu na
Kwa hiyo
Lakini kama I don't know, kwa sisi hasa ambao tunamwamini Mungu, kitokea mmekwazana, sababu kile kitendo, to be honest, kama sasa labda the other side hii, kama ni baba, unajua kuna watu ambao hata kama mmekwazana lazima ukilala wakumbatiane, yani no matter what. Labda kujia kwamba hata kama tumegombana tusilale mzungu wa nne au mwingine anahamia sijui sebleni, wanasema bado mkae kwenye distance ya close, yani bado mbaki pamoja, not different sides. Yeah, na ikiwezekana lazima mmoja wenu ashuke ili, lakini ndo kuna siku kama hizo kama tulivyosema, kuna siku nyingine zinabidi zinapita tu, ila unavyoendelea, mimi nilivyojifunza, mnavyoendelea kukua pamoja kwenye ndoa, yani nafika mahali vitu vingi utakuwa unapuuzia, yani sio kila kwazo utakuwa unalishikilia, utaona ah, huyu amechoka bwana tu, yani kuelewa yukoje, huyu atakuwa amechoka tu, labda mke wangu amechoka au mume wangu tu amechoka, hebu tupuuzie, tupige toa tu enjoy life, sababu sasa what if tena kesho tena mmekwazana, Kesho tena mmekwazana, twatwa zazidi kusogea, zitatokea. Kwa hiyo kwa wale ambao, yani I'm sure kwa wale ambao wamekaa kwenye ndoa muda mrefu, trust me, yani vikwazo kwazo unakuwa vingi unavipiga chini, alafu yeah.
Ili twatwa iweze kuendelea.
Kwa hiyo sister, Unaposema hivyo unamaanisha kwamba ni kuelimishana, sio kwamba mwanamume ameshakusoma wewe hapo na wewe umemsoma mume wako, sio?
Yani unajua Ushamsoma, yani unajua mimi iko hivi, yani hamuwezi, yani hamta enjoy, yani inabidi fika mahali kuna vitu ni unabidi uignore. Mi reach a point Steve ashajua hapa Salome akiongea hivi amechoka. Utasikia Salome umechoka, unataka tea? Au tuna kitu tunaambiana sisi, kitu nataka kitu kizuri hapa, atakuwa labda ice cream au matunda, yani hivyo. Kwa hiyo itafika mahali mtajuana language kwamba huyu anavyoongea kachoka huyu, au tulivyoachana asubuhi kile kitu kilimkwaza. Kwa hiyo itabidi reach a point honestly, yani mna ignore. I don't know, for me now, yani kuna so many things you just ignore. Yeah, kwa sababu hata kama tujaongea maongea tujayamaliza, mimi sasa hivi naweza nikalala mpaka asubuhi, sina si moyo hauniumi chochote. Yani like okay, hatujamaliza, tutamaliza kesho. Let me sleep with my peace, I'm holding my peace, kwa sababu mimi naweza kujicontrol mwenyewe feelings zangu, sio mtu wa nje. Kwa I better control my feelings ili nilale kwa amani, then tamalizia kesho, sababu sasa kikweli kwenye ndoa yani vitu haviishi, huwa haviishi, tuwe wa kweli, huwa haviishi. Kwa saa nyingine inabidi kujifunza kuignore some other things ili twatwa iendelee kama kawaida, kwa sababu mimi binafsi katika twatwa mara nyingi nimeona yani unaweza ukaamka uko fresh, unafikiria vizuri, yani kumbe ningekataa pale jana nisingeamka namna hii yani, you know. Kwa hiyo seriously, unaona, na akishaanza kushikashika vitu vitatiki yani, alafu yani yeah, you know, oh Jesus.
Ni dawa vinalegea. So now you are coming, you are so now sister, you are coming back to my point kwamba mwanamke ukijua kwamba ukishikwashikwa sehemu fulani kama vile kula massage au outing for a meal na rafiki yako, it's the same thing tendo la ndoa.
Inakurejesha.
Kwa ni wewe kukazana kujua kwamba akinigusa sehemu hii, yani nina relax.
Hey, Jesus.
Unaona eh? But lakini tusipojisoma miili ya kwetu, and I'm not saying kwamba mimi nimeshakuwa na nini, lakini na mimi yani ni kidogo tafuta nimekielewa kwenye mwili wa kwangu. When that happens then I'm fine. Au kuna saa naweza kaanza tendo, naambia ah, bana nimechoka, sasa ah, please please, ah, yani naambia ah, please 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 please. Hey, akigusa kunako basi.
Yes.
Lakini pia kwa benefit ya wababa, kama kwa kweli, yeah.
Kwa benefit ya wababa.
Yeah, yes, mama, go, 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 girl.
Yeah. Kama mnataka twatwa, eh? Na kweli mama tunachoka, hata ukifika nyumbani saidia basi, kama kweli mwandae mke wako. Unajua, to be honest, sisi wamama tunajisikia vizuri sana. Yani kuna kipindi ambacho kinanifanya najisikia yani kwamba ukuta labda kwa ametoka kazini, anakuja nyumbani anakuta vyombo pale afu anaviosha, you know?
Sema mama. Sema mama.
Yeah.
Au anawachukua watoto anaenda kusoma nao Biblia, anaomba nao, anawaweka bedi, yani moyo unausikia yani akitaka nitampa.
Utampa.
Kwa hiyo wababa tusaidieni wamama, yani tunajisikia vizuri tukiona tunasaidiwa. Lakini kama umetoka sijui wapi, wote tumetoka kazini. Mungu kama anakupa grace ya kuweza kumsaidia mke wako, msaidie, kwa sababu ataiona na kwa sababu kama na mimi nimerudi kazini, nimeenda kuwachukua watoto waje nyumbani, niyafanye hayo yote.
Naona.
Kwa hiyo kichwani nakuwa bado, oh, naenda kuwalaza watoto, inabidi nikaoshe vyombo. Kesho shule nguo zao inakuwa, lakini kama baba kaja, ukaenda ukawalaza, ukawapasia nguo zao, yani tunaenda kitandani kwa uzuri. So please daddies, you know, our husband, we love you so much.
Fathers, our husbands, yeah,
Help us.
Our
please. Oh, hey, hey.
Yeah, it's so So true.
Help us, yeah.
Yeah, watazamaji wetu asanteni tena kwa kujiunga nasi. Tumekuwa na wakati mwema. Basi tunawaomba tafadhalini share video zetu na ndugu jamaa na marafiki zenu, like, comment, subscribe. Tuongeze katika hii jamii ya kwetu ya YouTube. Asanteni kwa support yenu, na Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Goodbye. Bye. Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.